Ni zoezi ambalo limeongozwa na Spika wa Bunge Job Yustino Ndugai pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama, ambapo wote wakatoa wito kwa Watanzania kuhakikisha kwamba kufika 2020 tunafikia ile 90 90 90.
Tunaposema 90 90 3 tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kwa wale wote wa Tanzania ambao wamepata maambukizi ya VVU na hawajitambui kama wana maambukizi ya VVU, wawe wamekwisha kupima na kujua afya zao. 90 ya pili, wakisha kupima na kujua afya zao, wao wamekwisha kuanza kutumia dawa. Na 90 ya tatu, wakishaanza kutumia dawa, tuna uhakika kwamba asilimia 90 ya waliokwisha kuanza kutumia dawa watakuwa wamefubaza kabisa virusi vya ukimwi.
Swala la kuogopa kupima sasa hivi limepitwa na wakati. Sasa hivi unajitokeza, unapimwa kwa faragha na matokeo yake unapewa kwa faragha vizuri kabisa, na unapata ushauri na saha wa namna ya kuenenda kuanzia hapo endapo utakuta huna maambukizi au na maambukizi. Hivi sasa sio kama kule tulikoanza ambako mtu alikuwa akipata matokeo kwamba ameambukizwa, basi anahisi kwamba ile ni waranti ya kifo.
Kwa sababu mbali na kupata faida ya wewe kujua uishi vipi baada ya kuwa umebainika kuambukizwa ama hujaambukizwa, pia kuna ushahidi wa kisayansi unasema kwamba yule mtu aliye na maambukizi akianza tiba ana uwezekano mdogo sana wa kuambukiza mtu mwingine hata pale anaposhiriki kwenye kujamiana. Kwa hiyo kuna faida za binafsi lakini na faida ya jamii.
Wadau wa masuala ya ukimwi nao pia wapo ndani ya viwanja hivi vya Bunge na wakatoa ushauri wao kwa serikali kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na janga hili la ukimwi.
Changamoto kubwa inayoleta tatizo la watu kuto kupima ni unyanyapaa unaoendana na hofu, na hasa kulingana na watu madaraka yao, shughuli zao, nafasi zao katika jamii. Sasa tukaona tuliombe bunge kupitia kwa Mheshimiwa Spika kwamba baada ya uzinduzi huu basi bunge liwe mstari wa mbele kuonyesha mfano kama viongozi wa kisiasa.
Nimeona kwamba kuna dawa za kutosha, isipokuwa rai na tahadhari yangu ile stock taking, wawe makini mafamasia. Kuna kitu kinaitwa last in first out, waangalie sana kile kitu kuna dawa zina expire mwezi Julai. Kwa hiyo waviu wenzangu wasio na macho yenye miwani mizuri, basi wanaweza kupitiwa wakapitiliza wakanywa zile dawa zinazo expire mwezi Julai mpaka wakanywa Agosti.
Wabunge ambao nao wameshapima afya zao wakatoa hisia zao.
Zoezi hili lilichelewa sana sana. Ni zoezi ambalo lilipaswa lifanyike mapema zaidi, kama nilivyosema, litatusaidia katika mipango yetu.
Ukiwa kama kiongozi, yani wewe ndio take leadership. Leadership manake wewe uoneshe njia, na kuonesha njia kupima ni njia mojawapo ya kuonesha waliokuwa nyuma yako kwamba hili jambo linawezekana.
Na tukishakuwa mstari wa mbele tukihamasika kupima, maana yake hata wale tunaoongoza wananchi wetu nao pia ni rahisi kwenda kuwahamasisha.
Unapojua kwamba umepata maambukizi, ni rahisi zaidi kuweza kuzuia maambukizi mengine.
Zoezi la upimaji wa ukimwi nchi nzima lizinduliwa Jumanne hii na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapima kwa hiari na kisha kutambua afya zao. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.